Na nafikiri Ras Select itakuwepo kwa sababu lengo ni kwamba ni timu ambayo itakuwa inazalishwa baada ya edition. Tumemaliza fourth edition mwaka uliopita tukatengeza Ras Select, lakini haimaanishi kwamba kuna surety ya mtu kuchezea Ras Select. Ni kwamba ikifika edition nyingine katika mwaka unaokuja, wale ambao watakuwa wameprove wazuri zaidi wataweza kuchukua nafasi. Kwa hiyo kutakuwa kuna competition ya wale ambao wako Ras Select na wale ambao wanacheza ligi ya fifth edition, ambaye atakuwa bora zaidi, wakufunzi wapo, watakuwa na mascout wao. Kwa hiyo itakuwa ni unapigania kuwa katika Ras Select, lakini sio rahisi kuwa katika Ras Select. Na pia vile vile tukitembea katika hizi friendly match, kuna baadhi ya wachezaji ambao washakuwa spotted wanaondoka, pia ni nafasi ya kocha kuweza kuchukua wachezaji wengine kujaza yale mapengo. Kwa nafikiri ni kama mwamvuli ambao tutasafiri nao kuhakikisha kwamba zile potential hazipotei, alafu kutafuta vilabu kucheza nao ili angalau tuhakikishe kwamba watatu, wanne, sita wanachukuliwa, angalau wengine ambao hata kama ni umri wa miaka 4 5, wakipata successful stories watakuwa discipline, watakuwa focus kiwanjani, wakijua kwamba inawezekana kama vile ambavyo wameweza kumfikia mtu fulani.
Rashid, kuna watu wengi sana wanasema kikosi cha Ras Select iko vizuri, labda tunaweza kuona kwamba kinaingia kwa ligi, maanake watu wanasema at least kianze ligi Division 1 kipande juu.
Mbuyu ulianza kama mchicha. Nafikiri maoni mengi na ni maoni mazuri, lakini kama sisi nafikiri kwanza kabisa intention yetu ya kwanza ni kujaribu kuchukua Ras Select kuipeleka katika vilabu ambavyo viko NSL na vilabu ambavyo viko ligi kuu nchini Kenya, angalau tuhakikishe tunapata watu watano sita ambao wanakwenda kwa trials. Nafikiri win yetu kubwa itakuwa tukipata kama half of the team wameweza kupata vilabu tofauti tofauti. Sasa after hapo utakuja kuangalia, je, hili la kuweza kuwa na timu linawezekana? Lakini kwanza kabisa talent lazima zionekane, vipaji lazima tuvinadi, na ndio safari ambayo tumeweza kuianza na Bandari, na hopefully tutakuwa tunatembea katika timu nyinginezo kuweza kuuza talent ambayo tuko nazo.
Tumeona mmeweza kufanya ushirika na shirika la ndege la Skyward, na ilikuwa kwa tetesi ni kwamba baada ya mchuano huenda wachezaji kadhaa wakapelekwa Nairobi, lakini mpaka sasa kimya. Aya, Jumatatu.
Jumatatu inshallah naenda, lakini kukupa tu taarifa ni kwamba watakwenda Mohamed Chuma alikuwa promising player atasafiri. Kutakwenda top scorer ambaye amecheza hapa Mohamed Ngare atakwenda pia vile vile. Kutakwenda best goalkeeper ambaye ni Mwasiri atakwenda huko, na pia vile huko tuende na MVP, lakini MVP yule hatuwezi kwenda naye Jumatatu kwa sababu tayari amechukuliwa na Bandari kwa trials, kutampa nafasi ya focus na trials. Kwa hiyo nafikiri safari ipo kwa Skyward Express, tunawashukuru kwa support hiyo. Ni motivation tu fulani na motisha kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo hii Jumatatu tunayokuja inshallah tunawatakia safari njema Nairobi, wakakae katika siku zao na wakirudi waendelee na mazoezi.
Kwenye mahojiano yako ya mwisho na klabu ya Bandari uliweza kusema kwamba wewe pia kuna wakati ulikuwa na talanta, ulikuwa na uwezo mkubwa, lakini kukosa support ikakufanya ukatike njiani. Na kama tunavyojua hali ya viongozi wetu, je, labda Rashid Abdalla hivi sasa ana uwezo na tunamwona anapigania sana talanta za Kwale, kwa nini asiunge akademia ambayo itakuwa inaweza kuinua vipaji kule?
Naam. Na mwazo zuri, nafikiri mimi nimefunzwa na baadhi ya wakufunzi kadhaa, lakini ambaye mkufunzi ambaye nilimaliza naye akinifunza kabla niende masomoni kwa ni Coach Rajab Babu ambaye pia ni board member. Mkufunzi ambaye tajriba yake, wasifu wake mkubwa, nakumbuka ndiye alikwenda Danone Cup ya Kenya akachukua taji. Amefundishwa kule Brazil na kina marehemu Zagallo ambao ameweza kuaga dunia. Kila siku nikikaa naye wananiambia kwamba kuna umuhimu wa kuwa na academy kama wanavyozungumza. Like kama unavyojua kwamba football ni expensive kiasi. Lakini naamini kwamba tukiwa na maono na tukishikana na baadhi ya wawekezaji ima wa kibinafsi, kuna siku labda unalozungumzia litaweza kutimia. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho tuko nacho, tuwe na uwanja wa kisasa. Uwanja leo umekuwa mzuri sana, huwezi kulinganisha na uwanja wetu, japo kaunti inajaribu pia kutengeza viwanja, tunasubiri wamalize, lakini tutajitahidi kuhakikisha kwamba siku moja tutaweza kuwa na academy ambayo sio tu itakuwa inaangalia masuala ya mpira peke yake, lakini pia tupate scholarship pale ndani, watoto wafundishwe. Ni ndoto ambayo itahitaji uwekezaji mkubwa, ndoto ambayo itahitaji muda mrefu, lakini ndo tunaanza kubisha hodi milango ya wafadhili tofauti tofauti na imani kwamba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu labda ipo siku tutaweza kutimia kuwa na academy ambayo itakuwa inawasaidia wote wa Pwani, sio tu wa Kwale peke yake.
Hapo kwenye swala la